Vita vya Hunain, alipokuwa anawagaia watu muallafatu qulubuhum kwa ajili ya kuwachochea waingie katika Uislamu na kuwapa ikram kwa ajili ya kuwapendezeshea Uislamu. Ansari walinuna, Ansari walikasirika baadhi yao, na wengine wakasema maneno magumu. Mmoja akasikika anamwambia mwenzake, yaghfiru llahu lirasulillah, Mungu amsamehe tu mtume wake. Yu'ti unasan wala yu'tina wasuyufuna taqturu min dimaihim, Mungu amsamehe mtume wake, anawagaia watu, sisi anatusahau. Anawapa watu mgao, sisi anatusahau, sisi hatupi, wakati panga zetu sisi zinatoja damu zao. Amsamehe tu Mungu mtume wake. Fabalaghat hadhihi alkalimatu rasul Allah, maneno haya walioyasema baadhi ya Ansar yakamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akawakusanya Ansar mbali na Muhajirin, wao tu. Ya ma'shara al-ansar ma qalatun balaghatni ankum, anawauliza ni maneno gani haya yamenifikia? Ya ma'shara al-ansar alam takunu dhullalan fahadakum Allahu bi, hamkuwa mmepotea nyinyi, Mwenyezi Mungu akawapa hidaya kupitia mimi. Wa kuntum mutafarriqina fajama'akum Allahu bi faallafa baina qulubikum, mulikuwa kila mmoja na yake, mimi nilipokuja Mwenyezi Mungu akawakusanya kupitia mimi. Wa kuntum ala faaghnakum Allahu bi, mulikuwa maskini, Mwenyezi Mungu akawatajirisha kwa mimi. Ni maneno gani niliyoyasikia? Afawajadtum fi qulubikum min aatin min almal anfaqtuha liuallifa baina qulubi qaumin hatta yuslimu awajadtum fi lu'aa min almal, limekupateni sana uchungu kwa sababu ya vijimali nilivyowapa watu kwa lengo wa kuwavuta na kuwaingiza katika Uislamu. Hilo limekuwa kubwa kwenu. Ala tujibunani ya ma'shara al-ansar, kwa nini hamnijibu ewe ma'shara al-ansar? Wanamjibu Mtume, wanamwambia bala lillahi wa lirasulihi alminna, bala, kweli kabisa umetujia tumepotea tukaongoka, umetujia hatuna kitu tukatajirika, umetujia tuko mbali mbali tumetengana tukawa kitu kimoja, bala ya Rasulallah. Wakijibu hivi Mtume anawaambia ala tujibunani ya ansar, ya ma'shara al-ansar, nijibuni, mbona hamnijibu? Usema tumekujibu ya Rasulallah. Mtume anawaambia la, lau shi'tum laqulu, lau shi'tum laqultum, wala sadiqtum wala saddaqtum, lau shi'tum faqulu, kama mnataka kujibu majibu kama haya semeni. Mkisema maneno haya la saddaqtum wala saddiqtum, mtakuwa mmesema kweli na watu watawasadikisha kama kweli mmesema. Tuseme nini? Lau qultum ataitana taridan faawainak wa ataitana mukadhaban fasaddaqnak wa ataitana ailan fawasainak. Mkipenda semeni hivi, ulitujia wewe Muhammadi ukiwa umefukuzwa, sisi tumekupokea. Umetujia watu wamekukadhibisha, sisi tumekuamini. Umetujia huna kitu, sisi tukakuwasi, yani tukakupa muwasaa, kuondolea loneliness, kukuondolea vuguvugu hilo ambalo umesababishiwa na watu wa Maka, tukatoa tulichokuwa nacho sisi tukakupa pole. Mkisema hivyo wallahi mtakuwa mmesema kweli, anawaambia Ansar, na watu wataona kweli mmesema. Wale wakasema la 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 ya Rasulullah, hatusemi hivyo hata siku moja. Lillahi alminna wa lirasulillah, tunasema hivyo, Mungu na mtume wake ana minna kutoka kwetu. Tumlipe nini sisi Mungu na mtume katika haya ambayo tumeyapata? Mtume akasema hivi, ya ma'shara al-ansar, ya ma'shara al-ansar, ala Yujibukum ala yakfikum an yanqaliba an-nasu fi rihalihim bishati walbahir watauduna antum ila rihalikum birasulillah. Haijawatosha watu warudi nyumbani mwao wakiwa na mbuzi na kondoo, nyinyi murudi majumbani mwenu mkiwa na Mtume Muhammad. Hebu chagua, unataka mbuzi na kondoo na ng'ombe au unamtaka Mungu na mtume? Ansari walipokuwa wanasikia maneno haya, very strong speech kutoka kwa mtume, machozi yalikuwa yanawadondoka, ndevu zao zinaroama. Ala yakfikum an yaudu nnasu bishati walbair watauduna antum birasulillah. Haitoshi watu warudi majumbani mwao na pesa na mali na kondoo na mbuzi, nyinyi mrudi na mtume, haijakutosheni? Fawallahi ma tanqalibuna bihi ila diyarikum khairun mimma yanqalibuna bihi, mtakachorudi nacho nyinyi majumbani mwenu ni kizuri na muhimu na kheri kuliko wanachorudi nao hawa watu. Fawallahi alladhi la ilaha ghairu walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye amenimiliki mimi nafsi yangu, laula alhijra la kuntu mra'an min al-ansar, kama si hijra, kama ningeambiwa nichague mimi Muhammad, ningeingia katika kundi la Ansari nikiwa katika mmoja miongoni mwenu, lakini hijra, laula alhijra la kuntu mra'an min al-ansar. Kisha akasema hivi Mtume Muhammad, annasu dithari wal ansaru shi'ari, law salaka an-nasu shi'ban wa salaka al-ansaru shi'ban la salaktu shi'ba al-ansar. Kama watu watakamata njia na ansari wakamate yao, mimi nitakamata njia ya ansar. Wasaufa tajiduna min ba'di athratan, mtakuja kupata matatizo baada ya mimi kuondoka nyinyi ansar. Fasbiru, mcheni Mwenyezi Mungu, muwe na subra, hata talquni fil haud, mpaka tutakapokuja kukutana katika nini, hodhi la maji siku ya Kiyama. Kisha Mtume akanyanyua mikono akasema, Allahumma arhamil ansara wa abnaa al-ansari wa abnaa abnai al-ansar, ya Rabbi, wahurumie awa ansar na watoto wao na watoto wa watoto wao. Ansari hakuna hata mmoja hajalia kwa mazungumzo haya ya Bwana Mtume, kwamba Mtume anakumbuka mazuri aliyoyakuta wakati watu wa Maka wamemtupa pale katika hijra. Leo kaburi la Mtume liko Madina, sipo alipozaliwa Mtume, kazaliwa Maka. Si watu husema nizikwe kule kule kwetu nilikozaliwa. Si hapa huwa tunawaleta hata maiti kutoka India, tunawaleta maiti wetu kutoka Europe, tunawaleta kutoka wapi? Kwa sababu tu wakazikwe kwao na watu wao. Lipi lilomfanya Mtume achague kuzikwa Madina? Ansari walimpenda sana Mtume. Hafidha rasulu hadha minhum, na Mtume hili hakulitupa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha mtume wake adabu, akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa kubwa kabisa. Yeyote anayekuwa anataka kuwa mfuasi wa mtume awe ni mwenye kujipamba na khuluqi alizokuwa nazo mtume. Moja ni khuluqul wafa, ya kutosahau zuri lolote.